Alama Media.
Ninawasalimu katika jina la Yesu, watu wa Mungu. Nakuja mbele yenu watu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninayo machache ya kuongea. Naomba kabla ya yote, mimi ni mchungaji Samos Kiyalo, niko Tunduma, kata ya Maporomoko, mtaa wa Mlimani. Nimekuja mbele yenu nikiwa na wazo maalum ambalo nimeliona ni muhimu niliseme kwa viongozi wangu wa nchi, kwa rais wangu mpendwa na kwa serikali yangu kwa ujumla na Watanzania wote. Kabla ya yote, naomba tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru umetupa siku njema katika nchi yangu ya Tanzania. Umetupa amani na utulivu, na wasimamizi wake umewapa afya njema. Asante Bwana. Na kwenda kusema na watu wako maneno machache. Naomba yabariki yakapate kibali kwa wanaopelekewa maneno haya, yakapewa hekima na ufahamu na unyenyekevu mkubwa, ili aweze kupata kibali mbele ya wasimamizi na watawala wa nchi na wote wanaonisikia, katika jina la Yesu aliye hai, amen. Watu wa Mungu, kwa unyenyekevu mkubwa nakuja mbele zenu niwaletee maneno yaliyo katika moyo wangu baada ya kuyaona haya mawazo yana hali ya sintofahamu kwa muda mrefu, na huenda wengi mnao ufahamu wa kujua yanakwenda kwa usahihi, lakini mimi nimeona nilete mawazo yangu kwa unyenyekevu mkubwa. Naomba niishauri serikali yangu pamoja na rais wangu mpendwa Samia Suluhu Hassan na wanasiasa wote kwa ujumla. Nimekuja siku ya leo nikiwa na maneno ya Mungu yaliyoandikwa katika kitabu cha Zaburi. Zaburi ile sura ya 11 na ule mstari wa 3. Zaburi 11 mstari wa 3, Biblia inasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kusudi kubwa la mstari huu ni misingi ya kuongoza wanadamu, sio misingi ya ujenzi wa nyumba na kitu kingine, lakini misingi ni mwongozo wa kuwafanya wanadamu waishi kwa amani na kwa haki. Nami namshukuru Mungu katika nchi yangu ametuongoza vizuri, na serikali yangu imetuongoza vizuri mpaka tumefika hapa tulipofika. Tuna nchi yenye amani iliyo nzuri. Katika amani lazima wakati mwingine kunakuwa na mapungufu yake. Sasa mazuri yaliyo mengi tunayaweka ghalani, tunaanza kutazama lile moja au mawili yaliyo dhaifu, ili nayo tuyatengeneze yawe vizuri. Kuna jambo moja nimeona, nimevumilia kwa muda mrefu, nikaliangalia kwa watawala na wanasiasa, nikaona lina malumbano ambayo yanapelekea kuonyesha dalili kana kwamba hili jambo halitapata majibu kwa wakati. Nimekuja kuwaomba watawala, jambo hili lipewe majibu kwa wakati. Jambo langu ni kwamba naomba kama nilivyosoma Biblia, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Mwenye haki anategemea misingi, anategemea mwongozo mzuri. Mwenye haki anajitambua. Mahala ambapo haki zimeharibika anajua, na haki ndiyo inazaa utulivu na amani. Nami nawashukuru wa Tanzania kwa sababu wamekuwa wepesi wa kutafuta maongezi, sio wepesi wa kutafuta ugomvi. Na sisi wachungaji tunawaombea mfike mahali mambo yenu wanasiasa, watawala, muyafanye kwa vikao na kwa mazungumzo na kwa kuvumiliana, kwa sababu nimegundua Katika ulimwengu wa utawala kuna watu hawana nidhamu, hawana heshima, wanatamka maneno ya kudhalilisha, yasiyo na heshima, yanayoudhi na wakati mwingine yenye matusi ndani. Hii haipendezi. Na mimi kama mchungaji siko tayari kuendelea kusimama katika vyombo vya media wakati wote. Kwa hili ninaomba mnisikilize. Ninaomba serikali yangu na rais wangu mpendwa Samia Suluhu Hassan, kuna jambo linaloweza kutuondoa kwenye misingi mizuri. Nimeliona linaweza kutusumbua mbele ya safari. Jambo hilo linaitwa katiba. Katiba ya nchi nimeisikia ikizungumzwa mara kadhaa. Malumbano yanayohusu katiba yamekuwa malumbano endelevu, na ninapojaribu kuwasikiliza sioni kama mnakwenda kwenye mwafaka. Asante kwa rais wangu Samia Suluhu Hassan kuingia kwenye mwafaka kwa mambo mengi. Tuliona watu mikutano ya hadhara imezuiliwa, lakini mama yetu ameruhusu mikutano inafanyika. Na mimi moyo wa rais wangu tangia alipoingia madarakani niliuona. Siku 100 za utawala wake niliuona moyo wake ulivyo. Nikagundua ni mtu mwenye moyo mwema, ni mtu mwenye usikivu. Kwa hiyo siku 100 nilimnyoshea mikono kwamba anaweza kutufikisha mahali pazuri, na ndiyo moyo wake ulivyo. Kwa hiyo na niliona baada ya kuendelea hapo sasa, wote waliokuwa hawako na amani alitengeneza amani ya matengenezo. Waliokuwa wakimbizi akawarudisha, akatengeneza nchi, akatengeneza mikutano. Na ni mvumilivu wa kukosolewa, ni mkomavu wa kisiasa. Kwa hiyo nimekuja na ombi hili kupitia mama yetu na serikali yangu kwamba tunaomba kama nilivyowasikia wengi wanaomba katiba itakayotuvusha kwenye uchaguzi. Uchaguzi ulio mbele yetu mwaka 2025 ni uchaguzi unaopigiwa kelele sana. Na nimeona, nasikia wengine wanajipanga katika mazingira ya uhatarishi wa maisha, wakitamka ya kwamba haki haiombwi, haki inadaiwa, haki inapiganiwa. Na mimi kama mchungaji nikaona tunakokwenda, kama haki itapiganiwa, itapiganiwa kwa namna gani? Kwa mbinu ipi? Kwa mfumo upi? Na wengine wameenda mbele zaidi, wakasema tutalinda kura zetu. Wanalinda kwa kitu gani? Kwa silaha ipi? Hali hii nimekuja mapema kabla mambo hayajaharibika, na sitapenda kuja mara nyingi. Niseme haya machache kwamba mazingira ninayoyaona ni hatarishi kwa nchi yangu, hayako vizuri. Tujiandae mapema. Hicho kinachodaiwa kuwa mwongozo mzuri wa uchaguzi, naomba kingefanyika. Katiba yetu itengenezwe ili ifae kutuvusha kwenye kipindi cha uchaguzi. Maneno mengine nimesikia kama sio uzushi kwamba muda wa kurekebisha hiyo katiba hautoshi. Naomba tujipe nafasi, muda utoshe, vifungu vilivyokandamizi viondolewe, tupewe vifungu vitakavyotuvusha katika ulimwengu wa maombi. Mimi mchungaji nimegundua ninapoanza kuombea jambo hili, maumivu makali ya moyo yananijia na msukumo wa nguvu kuombea uchaguzi wa mwaka 2025 ni makubwa sana. Lakini moyo wangu unanituma Kuomba, hilo namba moja. Namba mbili, kusema tupite wapi ili kuvuka salama. Naomba kwa namna yoyote iwezekanayo tusaidie kupata mwongozo mzuri wa kutuvusha kwenye katiba iliyo dhaifu na kutupeleka kwenye katiba nzuri. Najua unao washauri rais ambao wanaweza kukwambia pakupita, lakini wako wengi wanaogopa kwa sababu labda ni wateule, na kwa sababu inawezekana kwa sababu zingine zisizoweza kusemeka. Wanaweza kuangalia moyo wa kiongozi ukoje. Je, tukimshauri atapenda au hatapenda? Na wakigundua huwezi kupenda, wanakaa upande ambao wewe umeegamia. Sisi macho yetu na maombi yetu ni kwako Rais. Maamuzi yako ndiyo ramani ya nchi, ndiyo kutuvusha salama kwenye uchaguzi. Roho yangu inaniambia tukiingia katika uchaguzi kwa namna hii, watu wameendelea kufumbuliwa macho, wameendelea kufundishwa katika mikutano mbalimbali, katika vikundi mbalimbali, namna ya kuvuka kwa njia zisizo sahihi za kujipigania. Sasa mwongozo mzuri uwapiganie Watanzania. Yeyote ambaye atajaribu kujipigania tutamshambulia, kwa sababu mwongozo mzuri upo. Lakini kwa katiba hii inakosolewa na wengi, na hata ukisikia si rafiki katika mazingira ya uchaguzi. Tunaendaje? Naomba ibadilisheni, hata kama itakuwa na vilaka vingi, bora vilaka vingi kuliko gharama ya damu za Watanzania. Siombei wakafika kwenye machafuko, lakini ni bora kinga kuliko tiba. Hata kama tunadhani tutavuka salama, hayo ni madhanio. Uhalisia ni katiba nzuri. Tusiseme tunadhani, ila tuseme tuna uhakika, kwa sababu katiba tunayoisimamia inatupa uhakika. Sasa katiba iliyopo imeweka mashaka mengi kwa Watanzania. Sasa naomba tuweke vilaka mbele, hakuna daraja la kutuvusha salama. Tutengeneze daraja la muda tuvuke, ili hapo mbele tutengeneze katiba nzuri. Ombi langu na wasihi watawala, wakati mwingine ombi hili linaweza kuwa lisipendwe, likaleta gharama, likaleta shida, lakini tutazame gharama ya baadaye. Tuweke kinga. Mtu anapoweka bima ya chombo chake hatazamii kwamba ajali itatokea, inaweza isitokee, lakini bima ni lazima. Na mimi nasema mwongozo mzuri wa katiba itakayotuvusha salama ni lazima. Pamoja na kusema ulazima wake, hatutashika silaha kulazimisha utawala, lakini ulazima wake unajieleza wenyewe. Na waomba watawala kwa unyenyekevu mkubwa, kama mchungaji ambaye sio mwanasiasa na siko tayari kujiunga na siasa yoyote, kwa sababu nahitaji kuwa katikati yenu. Pindi jambo linapopungua, nisimame na kusimama katikati, pamoja na wachungaji wanaoweza kuona haya yanayoonekana kuwa madhaifu. Tusimame katikati, tutoe hoja itakayokubalika pande zote. Asante Rais wangu kwa uvumilivu mkubwa ambao unaupitia na maneno mengi yasiyofaa, lakini kwa hili nakuomba, fika mahali wakubali watu hawa, hata kama wamesema kwa ukali, kwa fujo, wewe ndiye mama. Wavumilie, tuvumilie, tuvuke salama. Na nimekuja mapema ili kama kuna uwezekano wa kuliweka jambo hili katika mazingira ya mchakato wa kulifanya lifanyike.
Mimi siko serikalini, huenda mchakato upo, tutashukuru sana, na litakapokuwa linaanza kufanyika sitasema ni mimi nilisema, kwa sababu serikali siko. Sitasema ni yule alisema. Mna masikio, mmeshasikia, huenda mko kwenye mchakato mzuri. Asante kama upo, uendelezeni, asiwavuje mtu yoyote. Mungu awabariki sana. Katika hili naamini nimeeleweka. Mungu akubariki rais wangu, akuongezee siku na kubariki huduma zako zote, na kuwabariki wasaidizi wako, watembee pamoja na wewe, wakikuheshimu, wakikupa ushauri unaofaa utakaotuvusha salama. Mungu awabariki sana, tunawaombea. Na ninaalika wachungaji wote wenye nia njema na kusudi zuri na nchi hii, ondoa mawazo ya upendeleo, ondoa kukaa upande. Hata kama jambo naliona linapinda, unakaa upande wake. Hapana, sisi ni watetezi wa neno la Mungu. Tukikaa upande, manake tumeanguka kiroho, manake sisi sio wachungaji tena. Tunatakiwa kuitetea kweli, na hiyo kweli itaisaidia nchi yetu, itawasaidia watawala wetu, watakaa vizuri. Mungu awabariki wachungaji. Tuiombee nchi yetu, hasa hasa kwenye kipindi cha uchaguzi. Hitimisho langu katika hili la upande wa kuomba katiba yenye marekebisho, naomba tusifike kwenye wazo la kuwataka watu wakapige kura katika mazingira haya haya. Najua mazingira haya yamevunja moyo huko tulikotoka watu kwenda kupiga kura, na wasiotutakia mema wanaweza kuwafanya watu wengi, kwa sababu mwaka 2020 walikata tamaa, na sasa hivi ikatumika triki hiyo hiyo kwamba wengi hawataenda kupiga kura, lakini ni haki yao kupiga kura. Mtanzania, naomba ukubali kupiga kura kwa mazingira yoyote, yawe mazuri yawe mabaya. Kupiga kura ni sauti yako mbele za Mungu kwamba namtaka rais huyu. Ni haki yako. Mazingira yawe mazuri yawe mabaya, yavunje moyo yatie moyo, kupiga kura ni lazima. Na mimi kama mchungaji na washauri wachungaji wenzangu, siku ya uchaguzi, tena wakati mwingi inapangwa Jumapili, ni kuwashauri wa Kristo kwenda kupiga kura. Na niwaombe, asante Mungu kama serikali itatupa mwongozo mzuri mapema, lakini inaweza ikaamua isitupe. Kama haitatupa, tunawashauri tu wananchi kwenda kupiga kura kwa mazingira yoyote. Tunamwamini Mungu, anatokea mwanzoni, anatokea mwishoni. Sana majira yoyote, kura yako ombea isipotee katika mazingira ya dhuluma. Tunaanza mapema kuombea kura zetu, asiwepo wa kuzidhulumu, isiwepo bunduki ya kudhulumu, asiwepo kiongozi wa kudhulumu. Mungu atatupigania na kutuandalia mazingira salama, na wote walio na nguvu wenye utawala, Mungu awape moyo wa kutufanya tuingie kwenye mazingira salama. Kwa hiyo kisiwepo cha kukuvunja moyo Mtanzania, kukata tamaa, kuacha kwenda kupiga kura. Na waandikishaji na washauri, matangazo yawe wazi, yasiwe kisiri, yawe peupe, watu wote wajiandikishe ili kutumia haki yao ya kwenda kupiga kura. Asante sana, Mungu awabariki. Na jambo la mwisho ni la wakati tulionao. Tunaye kiongozi wa nchi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Kuna habari za uzushi ama za kweli hatuelewi, na nimewasikia wengi wakitamka huyu kiongozi yuko wapi, yuko wapi. Mimi najua viongozi wa nchi wamesikia haya maswali, wameulizwa mara nyingi, wamesikia. Langu kwa ajili yake, awe yupo wapi, yuko wapi, Mimi ni kumwombea Mungu ampe afya njema, amponye na kumbariki, awe salama. Nafasi yake katika nchi yetu ina mafunzo mengi kwa wengine kujifunza. Ameonyesha moyo wa kujali watu, kuwajali wanaodhulumiwa. Na kama kuna mtu anadhani anaweza kufanya vizuri ya huyu kiongozi wa mkoa wa Arusha, basi naye afanye. Tunawaombea na ningependa niombe kwa ajili yake. E Mungu Baba uishiye milele, mimi mchungaji na wengine tumesikia habari za kiongozi wetu wa mkoa wa Arusha kwamba anaumwa, na habari nyingi za uzushi, hatujui kama zina ukweli, lakini wewe Mungu ndiye unayejua ukweli. Bwana, tunaomba umlinde, umponye, kama anaumwa apate afya njema. Haya tuliyosikia yapishie mbali Mungu. Tunaomba kwa jina la Yesu awe na afya njema, mponye kwa jina la Yesu, afunguliwe, aje atumikie taifa kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki wa Tanzania. Mungu akubariki rais wangu. Asante sana. Nimeyaleta haya, nitaendelea kuleta maneno ya Mungu. Haya nitawaachia mshughulikie kwa vyovyote. Sitaki kuja mara kadhaa, lakini hii inatosha. Mungu awabariki sana. Niombe kwa ajili ya nchi yangu sasa. Baba uishiye milele, naileta nchi yangu Tanzania mbele za uso wako, nchi yenye neema nyingi, nchi yenye rasilimali nyingi, nchi yenye rutuba, nchi yenye kijani nzuri inayoonyesha afya katika nchi yetu. Asante Mungu, mwaka huu kutupa chakula kingi ambacho kitatutosha kula. Asante Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Naileta serikali yangu pamoja na rais wangu Samia Suluhu Hassan na mawaziri wake na wote wanaoongoza nchi na maskari na majeshi yake, wasimamizi wa amani, na waweka mbele zako Mungu. Naomba uwabariki, uwahekimishe kama Sulemani alivyoomba akasema, Mungu Baba, naomba nipe moyo wa adili, niwahukumu watu hawa kwa haki, maana siwezi peke yangu kuwasimamia. Wewe Mungu kampa moyo wa uadilifu, akaiongoza nchi, na huyu mama namleta mbele zako kwa jina la Yesu. Muongezee Bwana moyo wa adili, tumeuona kwake, lakini waweza kuwepo wanaozuia safari yake. Bwana wapishie mbali kwa jina la Yesu, ili nchi yetu ivuke salama, taifa lako Mungu liwe salama. Mbele yetu kuna uchaguzi wa mitaa mwaka huu, lakini Mungu, moyo wangu unanituma mwakani, mwaka 2025 kuna uchaguzi ulio na kelele zinazotumiza vichwa. Kwa jina la Yesu naomba Mungu tuliza, tengeneza mazingira mazuri ya nchi yetu kuingia kwenye uchaguzi huru na haki. Kwa jina la Yesu ukasimamie haki, ukasimamie huru, isiwe ya vini macho, ikawe halisi kwa jina la Yesu. Bwana, simama katika nchi, waongoze viongozi wangu, na yeyote anayemsagia meno, asiyemtakia mazuri rais wangu, Bwana apishe kwa jina la Yesu, awe mbali na kazi hii, umpishie mbali kwa jina la Yesu. Mbarikie Bwana, barikie nchi yetu, bariki wanasiasa wote wanaotafuta kuingia kwenye uchaguzi, wape hekima na ufahamu na unyenyekevu, ili Mungu waingie katika kazi hiyo kwa moyo ulionyenyekea, kwa moyo wa kuitaka nchi ibaki salama, kwa jina la Yesu. Asante Bwana kunipa nafasi hii. Asante Mungu kukiwezesha chombo hiki kwenda kuyarusha maneno haya kwa Watanzania kwa jina la Yesu ali hai. Bariki Tunduma, bariki mpaka huu e Bwana, ibariki nchi yangu yote kwa jina la Yesu, amen.